Mimi naamini mwalimu kitu ambacho alikiona, sidhani kama na wengine pia wameona kitu alichokifanya leo kutokumtoa Aziz Ki, alikuwa anastahili kutoka actually, lakini alichokifanya ni kuendelea kumpa nafasi Aziz Ki ili kuwashughulisha mabeki wa Al Ahly wasipande kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la kushambulia. Hicho ndo kitu ambacho amekuwa amekifanya mwalimu Gamondi kwa upeo wangu mdogo tunafikiri. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa mechi ambazo Al Ahly amecheza na Simba, amecheza na Mamelodi na juzi alivyocheza na Medeama, mabeki wao wanafika mpaka mstari wa kati. Si umeelewa hicho kitu? Wanafika mpaka wale wakina Abdul Monen wanafika mpaka mstari wa kati. Maana yake ni kwamba unapokuwa unamwacha Aziz Ki ni threat, na wale wanajua kwamba Aziz Ki ni threat. Kwa hiyo wanapobakia kwenye eneo la mchezo unampa mpinzani hofu ya kutokuendelea kupiga hatua zingine mbele mpaka eneo la katikati. Ile hali inawapa ubize na kupunguza idadi ya watu kwenda kushambulia.
Uliamini mapema kwamba mnaweza mkasare na hawa lakini si ushindi?
Matokeo mawili ambayo mimi nilikuja nao kwenye kichwa changu leo, na hata nilikuwa pale jukwani nikanamwambia mtu wa pembeni yangu, nikamwambia hapa tunaweza tukapata ushindi wa goli 1-0 ama tukasuluhu, kwa sababu Al Ahly ni miongoni mwa vilabu bora kabisa, vilabu vizuri Afrika na hata kidunia. So nilikuwa naliona hilo.
Kama umeliona hilo kwa upande wako, mchezo uliuona ukiwa namna gani dakika 90?
Yeah. Of course mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote, kwa sababu kama ulikuwa unaona timu zote zilikuwa kama zinamendeana mendeana. Huyu anamendea huyu, huyu anamendea huyu, lakini kitu kizuri ambacho nimekiona Al Ahly wamecheza tofauti na walivyocheza na Simba na walivyocheza na Mamelodi Sundowns. Leo wamekuwa vizuri sana katika kuziba ile mianya. Walijua kabisa kwamba Yanga ni wazuri wa kucheza kutoka eneo la midfield kuja juu. Sasa wao walikuwa compact kidogo kuziba ile mianya, hali ambayo ilipelekea hakuna pasi ambayo ilikuwa zinatoka katika eneo la midfield kuja kwa eneo la juu la striker wetu. Walijitahidi Yanga, wachezaji wetu walijitahidi sana kucheza na kupushi vile vile, lakini bado ilikuwa ngumu kupenyeza pasi kwenye mianya ambayo mianya ile ilikuwa imezibwa na mpinzani wetu ya.
Kila mmoja alikuwa anazungumza kwa upande wake. Kuna wengine wakisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye mchezo, walipaswa kufanyiwa sabu mapema. Kwa upande wako wewe, unadhani kuna namna fulani hivi mwalimu hakufanya sabu zake kwa uharaka, pengine ndio maana mkapelekea nyinyi kupata matokeo haya?
Hapana, kama nilivyokuambia kila mtu alikuwa anacheza kwa kumwangalia mwenzake anachezaje. Al Ahly walikuwa wanacheza kutuangalia sisi namna gani tunavyo react, na sisi tulikuwa tunacheza kwa kuangalia wale wanavyo react. Kuna muda tulijisahau tukajikuta kama tunataka kucheza kama wao hivi, lakini haikuwa kitu kizuri. Mimi kwangu sina comment kwa mwalimu. Mwalimu amefanya kazi yake. Sisi tumemleta mwalimu na yeye ndio anahusika na kile. Kwa hiyo mimi naona alichokifanya mwalimu alikuwa sahihi.
Kuelekea mechi ya inayofuata kwa maana ya kwenye kundi lenu ni dhidi ya Medeama ugenini. Kwa performance ambayo umeonyesha hapa Benjamin Mkapa, inaeleleza ama inatoshea kwenda kupata matokeo pengine ya ushindi kule ugenini?
Yeah, of course. Kwa performance ambayo tumekuwa nao leo tulikuwa tunacheza dhidi ya timu bora duniani na Afrika pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa game ngumu sana katika uwanja wa nyumbani. Lakini Medeama sio timu ya kuidharau ama kuichukulia poa kama watu wanavyoichukulia. Ni timu ambayo tunatakiwa twende kwa nidhamu, tukiwaheshimu, na naamini tutapata matokeo. Tuna pointi 6 kule kwao, 3 kule kwao na hapa 3.
Pengine umeamini kwamba kumfunga Al Ahly si jambo jepesi, kwa sababu wananchi kama mlikuwa mnazungumza sana baada ya kuona Simba aliweza kupata sare hapa na kupata sare kule Cairo International Stadium.
Of course sio jambo jepesi, ni jambo gumu kwa sababu inahitaji uchange karata zako. Mwalimu Pitso Mosimane aliwahi kuzungumza kwamba unahitaji kumheshimu Al Ahly kabla hujamfunga. Na sisi tulijitahidi kufanya hivyo, na mpinzani wetu naye alikuwa bora kuhakikisha kwamba anatuzuia ili tusimwadhibu. Yeah.
Kwa maana yako, yaani kwa maana sahihi tu ni kwamba Simba alicheza pia mpira mkubwa, maana alitoa naye hapa 2-2.
Kiukweli nikikumbuka ile mechi, Simba sio kwamba alicheza mpira mkubwa, isipokuwa Al Ahly siku ile hakuwa bora. Ndio maana nikakwambia mwanzo kama Al Ahly angecheza vile alivyocheza na Simba au na Mamelodi leo, huenda Yanga tungepata matokeo. Tofauti ambao kidogo ilishindwa kutufanya tukipata matokeo ni idadi finyu ya watu kwenye boksi la mpinzani. Inakupa ugumu wewe wa kutengeneza nafasi za kufunga. Yeah.
Yaani kama unaliko ile swali bwana, Simba Sports Club, kwa unamaanisha kwamba Al Ahly alicheza na Simba, si Al Ahly alicheza na Yanga kwa upande wa performance?
Kwa in terms of performance ameimarika kiasi leo tofauti na alivyocheza na Simba. Yeah.
Unadhani wapi kidogo alikuwa ameshuka kiasi kipindi kile anacheza na Simba na hii leo amepongeza?
Okay, kipindi kile alipocheza na Simba alikuwa open sana kwenye eneo la midfield. Aliwapa nafasi sana Simba ya kucheza kuanzia katikati kuja juu. Lakini sisi leo ameimarika, hakutupa nafasi ya kucheza vile tunavyotaka sisi kwenye eneo la katikati. Kwa aliweza kutudhibiti kidogo kwenye eneo la katikati.
Ulibahatika kuangalia mpira mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy, kwa maana Jwaneng Galaxy versus Simba?
Yeah, niliangalia kabla ya kuja hapa hivi.
Kwa upande wako uliona ni mechi ya namna gani? Ni kama mechi ya sita hivi kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu, mtani wako anazidi kuachia kupata alama moja moja. Alianza kule kwa Power Dynamos, Al Ahly, ASEC na hivi sasa Jwaneng Galaxy. Kwanza uliutazamaje mchezo wa mtani wako dhidi ya Jwaneng?
Kidhati kabisa nisiwe mnafiki. Leo jamaa wamecheza vizuri, wamebadilika ukilinganisha na mechi walivyocheza na ASEC. Yaani leo wamebadilika kabisa. Unaona the way Simba wanavyocheza, wanavyotengeneza nafasi ni katika sehemu tu ya umaliziaji. Saido amepata clear chance tatu, ameshindwa kuzitumia hivyo, lakini wamecheza vizuri sana Simba leo. Yaani ukilinganisha na mechi ya ASEC, leo walikuwa vizuri kabisa kabisa. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki wenzako sasa, mnaenda kwenye mechi pengine ngumu kwa sababu ni ugenini dhidi ya Medeama ambaye ametoka kumfunga CRB ambaye aliwapiga nyinyi mabao 3-0.
Kiukweli mashabiki tuendelee kuiamini timu yetu, tumwamini mwalimu na benchi lake la ufundi, tuamini viongozi wetu. Sisi tuendelee kushikamana, tuwe na nafasi yetu kama mashabiki, kuungana kuishangilia timu yetu. Bado naamini kabisa timu yetu tuna nafasi nzuri kabisa ya kufuzu tukiwa na point 9, kwa sababu kimakaratasi naweza nikasema baada ya mchezo wa leo, leo ndio ulikuwa mchezo mgumu sana wa nyumbani na tumepata sare ya pointi 1. Manake katika michezo miwili ya hapa tutakuwa tuna Medeama na CR Belouizdad pointi 6, na uhakika inshallah Mungu akijali tunazichukua 6 na 1 7. Medeama sio timu ya kuidharau. Tunahitaji kuongeza intensity zaidi kwake ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu jana uliangalia Belouizdad alipoteza mchezo. Alipoteza mchezo kwa sababu ye mwenyewe alipoteza umakini katika dakika za mwisho. Ndio maana akafungwa lile goli la kichwa. Ukiangalia namna Medeama wanavyocheza, movement zao kutoka eneo la katikati kuja juu sio wazuri. Ni watu ambao wanapoteza sana mpira. Kama utawamudu wale watu na yani ukawadhamiria kabisa kwamba ukacheza mpira wako kweli kabisa, wanafungika kabisa wale jamaa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana kaka.
Dakika 90 zimetamatika na wananchi wanazungumza hayo, kila mmoja akiwa na maoni yake, lakini imeonekana kila mmoja akiwa na imani kubwa na timu yao. Naitwa Jadu, picha nakupa Bruno Kalolela.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.